Nimepata ridhaa ya familia yangu kukukabidhi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi eneo lenye viwanja viwili vyenye upana wa mita 40 kwa 30 ambalo tayari lina majengo ya awali ambayo unayaona mbele yako, lakini limekusudiwa kuendeleza majengo haya yaweze kutumika kama kitega uchumi cha Chama cha Mapinduzi. Lakini nyuma ya majengo haya tumekusudia kujenga ofisi zitakazohudumia chama chetu cha Mapinduzi, na leo tumekusudia kukabidhi hati za viwanja hivi pamoja na kiapo cha kuthibitisha kwamba tumekukabidhi kwa hiari yetu. Lakini pia Katibu Mkuu, mimi binafsi pia nimefanya jitihada za kuhakikisha chama chetu kinawafikia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kinatekeleza jukumu lake la kusimamia dola ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kushika dola kama chama. Tayari nimeshatoa pikipiki 8 kwa makatibu wote wa Chama cha Mapinduzi kata zote, na leo naomba nikukabidhi baiskeli 45 kwa ajili ya makatibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi za matawi. Ndugu Katibu Mkuu, kwa kibali chako sasa naomba nisome kiapo hiki kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia. Mimi Joseph Kizito Mhagama, mtu mzima, Mtanzania, Mkristo na mkazi wa Madaba, wilaya ya Songea, nathibitisha na kueleza kama ifuatavyo kwamba mimi ni Mtanzania halisi kwa kuzaliwa, niliyezaliwa ndani ya mipaka ya nchi, na ninaapa katika kiapo hiki nikiamini ninachokisema kwamba mimi natoa kiapo hiki ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi maarufu kwa jina la CCM na pia ni mbunge katika jimbo la Madaba kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwamba ninamiliki viwanja viwili ambavyo ni kiwanja namba 255 na namba 256 Kitalu F Madaba mjini ndani ya wilaya ya Songea, vikiwa na hati namba 3090 na 3091 Ruvu vyenye thamani ya shilingi milioni 45 vikijumuisha pamoja na maendelezo yaliyofanyika ya vibanda, vyumba vya biashara. Nakala ya hati zote mbili zimeambatishwa kwa rejea. Kwamba kiwanja namba 555 Kitalu F Madaba mjini ndani ya wilaya ya Songea kikiwa na hati 3090 Ruvu kina jengo la vibanda vinne vya biashara ambavyo havijakamilika. Kwamba kwa ridhaa yangu binafsi pasipo kushinikizwa na mtu yeyote nimeridhia kuvitoa viwanja hivi vyote viwili kama vilivyotajwa kwa bodi ya wadhamini ya Chama cha Mapinduzi CCM na kukabidhi hati halisi kwa katibu mkuu wa chama ndugu Daktari Emmanuel John Nchimbi kwa ajili ya maendeleo na shughuli za chama. Kwamba sitapinga na wala sitabadilisha msimamo huu, kwani ninatoa kwa ridhaa yangu binafsi na kwa kumshirikisha mke wangu Bi Sofia Agustino Gama, akiwa ni mke wangu ambaye na yeye ameridhia kwa kukabidhi viwanja hivyo viwili na ameambatanisha kiapo chake. Mimi Joseph Kizito Mhagama, yote niliyokwisha kuyaeleza hapo juu katika aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya sita ni ya kweli tupu kadiri ya uelewa wangu binafsi, tena nikiwa timamu wa akili. Nathibitisha na nimetia sahihi yangu na sahihi ya mwanasheria wa serikali kwa maana ya wakili. Asante, naomba sasa nikukabidhi hati zote mbili.
Makofi na vigelegele.
Hii ni hati namba ni hati ya kiwanja namba 256 na hii hapa ni hati ya namba 255 na hapa ninakabidhi kiapo, viapo vyote viwili.
Kipekee kabisa namshukuru sana mbunge wa jimbo la Madaba, ndugu yetu Joseph Kizito Mhagama, Namshukuru sana sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwamba leo pamoja na kazi zote nzuri ambazo amefanya za kujenga chama chetu, kupigania maendeleo, kuwapigania wananchi wa jimbo lake, lakini bado akasema hatuna ofisi ya maana. Natoa mimi na familia yangu ardhi yangu itumike kwa ajili ya ofisi ya chama. Lakini hajaishia hapo, akasema pamoja na majengo ambayo yapo na yenyewe ni kwa ajili ya chama. Maana angekuwa mtu muhuni muhuni angesema nimewapa viwanja, majengo si wapi kwanza, alafu angeanza kuwaambia taratibu, subirini nitayahamisha niwaachie kiwanja chenu miaka 100. Lakini kwa sababu ni mtu muungwana akasema nakabidhi viwanja na nakabidhi majengo yaliyopo. Tunakushukuru sana. Lakini pia kwa kutambua kwamba watendaji wake wa chama katika eneo la jimbo lake, kwa kutambua watendaji wa chama katika jimbo lake wanahitaji vitendea kazi ili wafanye kazi zao vizuri, ametoa pikipiki kwa makatibu kata na baiskeli kwa makatibu wa matawi. Nikisema kwamba CCM haitamani kuwa na wabunge wengi wa aina hii nitakuwa nasema uongo. CCM inapenda kuwa na wanachama na viongozi ambao wako tayari kujitoa na kujitolea kwa ajili ya chama na kwa ajili ya nchi. Sisi tunaopenda kusoma historia ya vitabu vya historia ya nchi yetu, alichokifanya leo Mheshimiwa Kizito Joseph Kizito Mhagama kanikumbusha historia ya viongozi wakati wa kupigania uhuru, jinsi walivyokuwa wanatoa mali zao, fedha zao kwa ajili ya tano, jinsi ambavyo watu maskini kabisa walichanga shilingi moja moja ili Rais Mwalimu Nyerere aweze kwenda kupigania nchi yetu katika Umoja wa Mataifa New York. Leo Kizito amenikumbusha huko, Joseph Kizito Mhagama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, narudia kusema na kushukuru sana kwa niaba ya chama chetu, na tunaomba Mungu akubariki, akupe moyo huo huo, uendelee kuwatumikia wananchi hawa kwa upendo, uendelee kuwapenda watu wako, na nguvu yote ulionayo hakikisha inatumika kuwatumikia, kwa sababu Mungu alipenda wewe uwatumikie watu hawa. La kumalizia, nyinyi ni maarufu kwa kilimo na ni wachapakazi wazuri sana. Nataka niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba zana za kilimo zinapatikana kwa wakati, ili iwe kilimo chetu kiendelee kuwa na tija. Na naomba kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya chama, tunawashukuruni sana kwa sababu Ruvuma imeendelea kuwa miongoni mwa mikoa mitano inayoongoza kwa kulisha nchi yetu na Afrika.